Ni siku nyingine na wakati mwingine, nukta muhimu nataka kuizungumza kwa kusaidia. T.R Msigwa anaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii. T.R Msigwa amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Afrika, na vipindi ninavyovirusha katika mitandao ya kijamii vimezidi kuongeza wigo mpana wa kila siku kutafutwa na watu kwa kuombwa ushauri kwa kutatua matatizo tofauti tofauti ambayo yanawasibu watu hasa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nitakuwa na nukta moja tu leo. Kuna vipimo vitatu. Huko nyuma kwenye audio zangu nimeweza kuvizungumza sana, lakini leo nitazungumza ishara moja tu. Na kabla sijazungumza ishara hii, lazima tufahamu kitu kimoja. Kila mtu ana upeo wake na uelewa wake. Kuna mtu anatumia hospitali za ndani, kuna mtu anakwenda nje, wanakwenda India, wanaokwenda Amerika, wanakwenda Dubai, wanakwenda katika mataifa tofauti tofauti kutokana na mtazamo wao na imani yao, kutokana na kile ambacho wao wanaamini. Na kuna wengine wanatumia hospitali za ndani, kuna wengine wanawatumia watu binafsi kutatua matatizo yao kutokana na imani yao kwao. Na kuna watu ambao wanaamini wamesoma kuliko wengine, wanaamini kuna mambo hayawezekani na kuna mambo yanawezekana. Nitatoa mfano mdogo sana na ishara nzuri sana, na hii itatoa picha kwa watu wenye matatizo ya virusi vinavyoleta ukimwi. Hichi kipimo ambacho kinapatikana Angaza, chukua fursa hiyo au fanya research hiyo ndogo. Aidha uwe mgonjwa wangu, awe mtu unaopata ushauri kutoka kwangu, au mtu ambaye haupati ushauri kutoka kwangu lakini umechoka kutumia dawa siku zote. Chukua mfano huu mdogo sana. Chukua damu yako, jitoboe, weka kwenye kipimo, weka maji kama kawaida. Fata mwongozo wote ule unaotakiwa na kipimo kile kwa mujibu waliotengeneza kipimo hicho. Baada ya hapo, angalia ule mstari wa mwisho ambao unaitwa control ukiwa ni mwekundu, huu wa kwanza ambao unaonyesha kuwa mtu huyu ni positive, ukiwa umepoteza ule wekundu, una rangi nyingine aidha ya kaki au weusi. Kwa tafiti yangu mimi naamini ndani ya damu yako viral load au lile wingu litakuwa limekwisha. Na hapa ndo pale naposema tungekuwa tunatafakari kwa kina, tunafanya research kwa kina na kutumia vipimo vyetu, kwa maana tungetengeneza vifaa tiba wenyewe, ungeweza kupata jawabu hili. Lakini kwa kuonesha tafiti za T.R Msigwa si za kubahatisha, nataka wewe uwe shuhuda wa kunithibitishia hili. Ukishaona mistari hiyo miwili, fanya kitu kimoja kingine. Chukua kile kipimo cha kawaida, kiweke maji yale matonye matatu. Utaona kuna damu fulani inatembea ambayo iko kwenye ile kipimo, ambayo ndio ile dawa itakwenda itaandika huyu mtu ni negative. Sasa tizama kile kipimo ulichopima kwanza, mstari wa kwanza utakuwa mweusi au kaki, huu mstari wa pili utakuwa mwekundu, utakuwa unafanana sawa sawa na kile ambacho tafsiri yake nini? Tafsiri yake badala ya kusema huyu mtu ni positive, nenda kaangalie kiwango cha virusi kwenye damu, utakuta zero. Ukikuta zero, utaanza kupata uelewa fulani, kumbe kuna vitu vingi vinasababisha hii mistari kutokea. Ukinitafuta nitakuelekeza ni kitu gani ufanye ili wingu lilobaki na uondoke yale mawazo ya kuwa umeathirika, mawazo damu yako ina virusi, itakuwa imeondoka na utabaki salama na utaendelea na shughuli zako. Na yasema haya na imani wasomi wengi wa Afrika, hasa wale wasiofanya tafiti binafsi, wanaoendelea kuamini walichoambiwa na wakufunzi wao, wanaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Mimi T.R Msigwa naheshimu ni mawazo yao, upeo wao, lakini lazima wakubali kuwa ukiwa nje ya box unaweza ukapata jawabu ulisiotegemea na pasipo mashaka yoyote yale. Mimi T.R Msigwa naendesha tafiti yangu ambayo kwa sasa na uhakika kusema nimeifunga kwa nukta moja muhimu. Baada ya kuthibitisha kumsaidia mtu ambaye mwenye group O positive Aliodumu na takriban miaka 20 akila ARV pasipo mstari ule kupoteza uasilia wala kuondoka, lakini baada ya kumpa mwongozo mzuri, kutumia dawa ya 4A9, kutumia msaada wa vitamini C kutoka nje ya vidonge vilivyoandaliwa vya kuongeza protini na vitamin, kutumia matunda, kutumia Charming Tea, mtu huyu ule mstari umepotea. Tafsiri yake ile memory au ile kumbukumbu au lile kovu limepotea. Tafsiri yake huyu mtu anaweza akakaa miezi 3, miezi 6, ule mstari haujarudi, anaweza akasherehekea maisha mapya baada ya kuondokana na dhiki hiyo. Lakini kuulizwa ulizwa sana kuhusu dawa za nguvu za kiume. T.R.Msigwa hatengenezi dawa hiyo. Hata kama kwenye ziara yetu tumeona watu wengi wametoa ushuhuda kuwa migogoro imeisha kwenye familia. Ninawaletea, sintomiliki mimi kama Charming Tea, similiki mimi. Tumempa mtu ambao tunaamini kama atakuwa makini, atajua anachofanya, ni msaada kwake na ni msaada kwa watu wengine, kwa sababu Charming Tea inafanya mwili kuwa active sana na mambo mengine ambayo hatuwezi kuyazungumza yanafanyika baada ya kutumia Charming Tea. Ni matumaini yangu, rafiki yangu, kijana wangu, kwa kuja na dawa hii, ambayo nimeipa jina N Power, N Power ni suluhisho la kutosha na atajijengea umaarufu mkubwa kwa kufanya wale vijana wadogo wanaohangaika kutafuta dawa hizo watakuwa wamepata suluhisho. Nishukuru Mwenyezi Mungu.